Jambo la tatu na la muhimu ambalo Yesu alilifunua hapa kuhusiana na jina hili msaidizi. Sikiliza vizuri. Hapa Yesu alifunua uwepo wa nafsi tatu. Leo kumekuwepo na watu ambao wanakataa kwamba hakuna utatu mtakatifu. Wanakataa kabisa, wanasimama wanasema utatu mtakatifu ni fundisho potofu. Lakini sikiliza, utatu mtakatifu maana yake ni nini? Maana yake ni uwepo wa nafsi tatu za kiungu, kwa maana ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ni nafsi tatu ambazo kila moja inajitegemea, kwa maana kwamba Baba si Mwana, Mwana si Roho Mtakatifu. Yesu alivyokuwa hapa duniani, ukijifunza vizuri mafundisho yake, utagundua alifundisha Baba ni Mungu na ni nafsi inayojitegemea. Alisema ni Baba aliye mbinguni. Lakini Yesu alitambua hata yeye mwenyewe ni Mungu. Kuna moja ya mafungu alisema kwamba kabla hata Ibrahimu hajakuweko mimi niko. Na kauli nyingi alijitambulisha, mimi ndiye, mimi ndiye, I am, ego I am. Hiyo ni kauli ya kiungu. Kwa hiyo Yesu alikuwa na utambuzi mkamilifu ya kwamba yeye ni Mungu. Yesu alifundisha kuhusiana na Roho Mtakatifu ni Mungu. Na kwenye sentensi hii anataja nafsi hizi tatu. Hebu sikiliza vizuri jinsi Yesu alivyozitaja. Nianzie katika fungu lile la Yohana 14 mstari wa 16. Anasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka. Aha, sikiliza. Baba atampeleka kwa jina langu. Ukienda 15 fungu la 26 anasema, lakini ajapo huyo msaidizi nitakayewapelekea kutoka kwa Baba, huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba, yeye atanishuhudia. Sasa hapa utatu mtakatifu umefunuliwaje? Sikiliza. Nafsi ya kwanza ambayo imefunuliwa hapa ni nafsi ya Baba. Na amefunuliwa kwa kazi gani? Anasema Baba ana kazi ya kumpeleka, ya kumtoa Roho Mtakatifu. Utume wake wote chanzo chake ni Baba, Roho Mtakatifu. Anasema msaidizi huyu ambaye tumejifunza kuanzia juma lililopita na leo anatolewa na Baba. Yaani bila Baba hatuwezi kumpata msaidizi. Ndio maana Yesu aliwaambia wanafunzi wake, nitawaletea ahadi ya Baba, Roho Mtakatifu atakuja juu yenu. Nafsi ya pili ni Mwana. Yesu anataja hapa, anasema kuna fungu la Yohana 15:16 anasema huyo msaidizi nitakayewapelekea. Na fungu la 14 yeye anasema kwamba Roho Mtakatifu anatolewa kwa jina la Yesu. Yaani bila jina lake hatumpati Roho Mtakatifu. Ndio maana anasema Baba atawapatia kwa jina langu. Hiyo ni nafsi ya pili. Nafsi ya tatu inayofunuliwa hapa ni Roho Mtakatifu mwenyewe ambaye yeye ndiye anayekuja sasa.